Tanzania na Oman zimesaini maboresho ya mkataba wa usafiri wa anga BASA, ambapo Waziri wa Uchukuzi Profesa Makame Mbarawa ameiwakilisha Tanzania kwenye utiaji saini huo na Oman imewakilishwa na Rais wa Mamlaka ya Usafiri wa Anga wa nchi hiyo Mhandisi Ali Nabri. Waziri Mbarawa amesema azma ya kufungulia masoko kwa mashirika ya ndege ya Tanzania kwenda Oman ni utekelezaji wa maelekezo ya Rais Samia Suluhu Hassan kufuatia ziara yake ya kikazi nchini Oman na utekelezaji wa kampeni ya Royal Tour. Akizungumza wakati wa hafla hiyo, Profesa Mbarawa alisema mkataba wa awali ulisainiwa mwaka 1982, hivyo maboresho yalikuwa ni muhimu. Mkataba huu utafungua fursa mpya za usafiri baina ya nchi hizi mbili, kuleta ongezeko la abiria pamoja na kukuza biashara na uchumi. Profesa Mbarawa amesema kwa mkataba huo ndege za Tanzania zitakwenda Oman na ndege za Oman zitakuja Tanzania katika uwanja wa ndege wa Dar es Salaam, Zanzibar na Kilimanjaro. Kwa upande wake, Rais wa Mamlaka ya Usafiri wa Anga wa Oman Mhandisi Ali Nabri alisema hafla hiyo ni sehemu muhimu sana, sio tu katika kuongeza ushirikiano kati ya Tanzania na Oman, bali ni hatua muhimu katika kuboresha mazingira ya biashara na kukuza uchumi wa nchi zote mbili. Mwakilishi wa Katibu Mkuu Uchukuzi Bwana Paul Chiganga amesema kuwa makubaliano hayo yatasaidia kuongeza usafirishaji wa mizigo pamoja na abiria, pia kuongeza miruko ya ndege kati ya nchi hizo mbili. Hii ni Media Wire Express, mimi ni Hassan Maguluma Ali.